Karibishe wewe mwanafamilia wa Rans Online TV katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Sports Corner. Na miongoni mwa ambao tutakuwa nayo leo ni kuangazia yale ambayo yanajiri katika ligi kuu. Utakuwa nami Shafi Kimanga nikiwa na mchambuzi wangu Henry Nyomole. Nyuma ya kamera yuko Sudi na kupendeza huku hawa si wengine ni Win Men's Collection. Wanapatikana pale Mazimbu, mtaa wa Fremu Mpya. Hii ni Rans Online TV. Karibu. Bwana Nyomole, tunaona pazia la usajili limefungwa, lakini tumeshuhudia sajili za timu zote. Kwa tathmini ya mechi ambazo zimeshachezwa tayari, tunaonaje maingizo mapya katika kuelekea hasa kwa timu ambazo zinakwenda kucheza ama kuwatuwakilisha kimataifa?
Na kwa timu ambazo zinaenda kuwakilisha kimataifa kwa maana ya timu nne ya Simba Sports Club, Young Africans, Azam na Geita. Nafikiri kuna baadhi ya maeneo ambayo naona sajili zile zimefanya kazi. Kwa mfano tukijaribu kuangalia wa Simba eneo la defense ambao unaweza kusema katika moja kati ya matatizo ambayo Simba walikuwa nayo katika msimu uliopita, mojawapo ni sehemu ya defense ambao tulikuwa tunaona mtu kama Serge Wawa alikuwa anaonekana kama tayari ameshaanza kukata upepo. Mtu kama Onyango tumeona yes, bado alikuwa anaonyesha na uwezo, lakini ilikuwa tayari anaonekana ile pesa yake inapungua. Kwa kuongezeka kwa mtu kama Otala, ukumbuke msimu uliopita alikuwa ameongezeka Inonga Baka ambaye alionyesha impact nzuri zaidi katika kikosi cha Simba na anakuja kuongezeka mtu kama Otala, inaonekana imekuwa kuna match nzuri, ingawa bado kwenye mechi za kwanza tunaona bado yale ule mwelewano haujakaa sawa, lakini wana ile promising, tunaweza kusema kwamba tunaona ni watu ambao wanakwenda kushibana na kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ya inaonekana, yes, kwa hiyo inaonekana ni sajili ambayo imeweza kufanya kazi, lakini pia tukiangalia kina Okra, tukiangalia sitaki kuongelea sana kwa kuna Okra, kuna Okwa, kuna Akpan ambao Akpan pia anaonekana ni mtu ambaye nimekuwa ni ana promise kitu kutoka katika eneo la kiungo ambao pia Simba anaonekana kwamba alikuwa na matatizo.
Matarajio yanaanza kuonekana mapema.
Mtu kama Mkude amekuwa na in and out nyingi sana katika msimu uliopita. Kwa hiyo namuona Akpan ana uwezo wa kwenda kukava hiyo sehemu, kwa akaongezea kile ambacho kipo. Nafikiri bado sehemu ambayo bado ina mashaka ni sehemu ya striking ambayo pia ni tatizo kubwa sana la msimu uliopita kwa Simba Sports. Nafikiri hapo ndo bado wadau wengi wanaanza kujiuliza kama bwana mlete mzungu kama anaweza akafanya yale ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini eneo hilo naona bado lina shida kwenye Simba. Lakini tukiongelea all in all katika sajili ambazo wamezifanya katika maeneo ambayo walikuwa wanaenda kuyafanyia kazi, yes, naweza nikasema kwa Simba kwa namna moja kwa asilimia kama 80 wanaweza kawa wamefanikiwa. Tukija kwa upande labda wa Yanga, nafikiri eneo ambalo unaonekana Yanga wamefanikiwa moja kwa moja kabisa ambao tumeona tokea ile msimu unaanza kwenye mechi ambazo wameanza, tukianzia kwenye ngao ya jamii ambao wamecheza na Simba, tukiangalia ambao wameshinda Yanga kwa mechi kwa goli 2-1.
Ambao amepoteza hiyo. Yanga ameshinda sawa na Simba amepoteza.
Yes, yeah, Simba yeah.
Yeah.
Kwa nafikiri nikiangalia pia kwenye ligi mechi mbili za ligi ambazo wameanza nazo Yanga, Aziz Ki nafikiri ameonyesha ni moja kwa moja ameweza kuingia kwenye kikosi na ni moja kwa moja ameonyesha ni namna gani anaweza kuisaidia.
Yaani tayari amesha match na wale ambao wametangulia.
Ya, ya. Kwa sehemu nyingine tunaona kwa sababu unajua kwenye shida nyingine wa Yanga tukiangalia kwa mfano kikosi cha msimu uliopita kwenye eneo la midfielding Yanga walikuwa wapo beta sana. Tunaona mtu kama Faisal Salum, tunaona mtu kama Dr.
Yep.
Aucho, yani Bangala, tunaona waliongeza, unakumbuka mwisho hapa kwenye dirisha dogo walimuongeza mtu kama Sure Boy, umeona walikuwa wametengeneza kikosi bora sana hasa katika eneo la midfielding. Kwa hiyo msimu huu amemuongeza mtu kama Bigirimana, bado hajapata ile nafasi, lakini hatuoni sasa kama hii sehemu inalega, kwa sababu ili tumuone Bigirimana nini ambacho anakileta, at least tungeona kama kuna pengo fulani kwenye midfielding. Kwa hiyo Yanga wamekuwa kwenye midfield wapo vizuri sana, lakini nafikiri kumuongezea mtu kama Bigirimana, nafikiri kwa kocha ilikuwa ni kutengeneza rotation, kutengeneza ukubwa wa kikosi eneo hili ili lisiwe na shida. Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja au nyingine bado ni usajili ambao Hatujaona moja kwa moja kuingia kwake, lakini sio mbaya. Kwa Yanga nafikiri wamefaulu zaidi katika eneo la ushambuliaji, na nafikiri ndio sehemu ambayo Nabi ameiongezea, kwa sababu unakumbuka last season Yanga unakuta walikuwa wanashinda mechi nyingi, lakini si kwa idadi kubwa ya magoli.
Ya magoli.
Kwa nafikiri walichokifikiria zaidi ni kuongeza nguvu zaidi kwenye ushambuliaji. Tukirudi kwa Azam, tumeona kina Edinho ameingia kwenye kikosi, Yesu amekiboost kwa sababu Azam last season walikuwa na shida nao kwenye masuala ya kufunga.
Yeah.
Tumeona ameongeza nguvu kwenye ushambuliaji. Kwa nafikiri pia inaonekana ni promising, bado ni timu ambayo inajitengeneza. Kwa Azam bado inajitengeneza, lakini nafikiri bado nao kuna kitu kinaonekana.
Na kuna kitu tunakiona huko mbele.
Yes, ukiangalia mfano juzi wameenda kucheza mechi na wala Djibouti, mechi ya kirafiki. Inaonekana ni timu ambayo inakwenda kuwa timu ambayo itafanya vizuri zaidi. Kwa na Geita, nafikiri timu zote sajili zao wamesajili kutokana na mahitaji. Walimu wamesajili kutokana na mahitaji ambayo ya timu walikuwa wanataka. Kwa yes, inaonekana ni sajili ambazo zitaleta kitu huko mbele.
Kifupi mimi nategemea kuona ligi hii itakuwa ya kukata na shoka, tofauti na ligi nyingine zote ambazo zimetangulia.
Yes, of course ni ligi. Ya, na hizi season za mfano season iliyopita yenyewe ilikuwa na ligi ngumu. This season tunaonekana kabisa kwa sababu timu nyingi unaangalia mfano mechi ambazo wamecheza Simba, unajua mwanzo ulikuwa kuna timu unaona inaenda kucheza na Simba, inaenda kucheza na Yanga ikiwa imejiandaa kisaikolojia kwamba tunaenda kupoteza mchezo, ni namna gani tunaweza compete labda tusifungwe kwa magoli mengi.
Yeah.
Lakini this season tunaona timu nyingi zinakwenda zikiwa zinakwenda twende tukacheze mechi, pia zinaonekana zikiwa zinahitaji matokeo hata zikipoteza, lakini unaona namna ambavyo wanacheza ni timu ambazo zinahitaji matokeo. Kwa hiyo yes, inawezekana ni ligi ambayo inaweza ikaja kuwa bora zaidi.
Tumeona Simba amekwenda nchini Sudani.
Yeah.
Amecheza mechi mbili za kirafiki za kimataifa. Mechi moja amefanikiwa, nyingine amepoteza. Kuna taswira gani katika haya mashindano ambayo yanakwenda sasa kufanyika huko nje?
Nafikiri taswira hasa ni sisi sasa, kwa sababu kuna sehemu mbili. Kuna taswira ya namna gani sisi tunatazama sasa Simba, lakini kuna taswira ni namna gani wao kama uongozi ulikuwa unaangalia ni namna gani wanaweza wana kikosi ambacho namna gani, kwa sababu kumbuke Simba inakwenda kwenye Champions League.
Yeah.
Kwa hiyo inajiandaa na Champions League. Kwa kupata mechi za kirafiki za kimataifa pia inaweza kumfanya mwalimu akaona wapi yupo na nini ambacho anakwenda kukifanya.
Nakumbuka hapa nyuma ulishawahi kuniambia kwamba unapokuwa umefungwa kwenye mechi ya kibarafiki inakupa taswira ya kujiandaa zaidi kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri katika mechi inayokuja hasa kimashindano.
Tumeona ya, kwa sababu ukijaribu kuangalia mechi ya kirafiki unaweza kuwa comfortable zaidi, hata wachezaji wakawa comfortable zaidi kutoa kile walichokuwa nacho without any pressure, kwa sababu hata akifungwa anakuwa hakuna zile kelele. Kwa hiyo mtu ana uwezo na mwalimu ana uwezo wa kuisoma zaidi kikosi chake kupitia mechi ya kirafiki kuliko kwenye mechi ya kimashindano. So kujibu swali lako, nafikiri mechi ya kwanza walicheza na Asante Kotoko, tumeona wameenda kushinda kwa ushindi wa goli 4 kama sikosei, lakini pia wanakuja kucheza na Al Hilal wanakwenda kupoteza kwa goli 1.
Yeah.
Ni bado tuna, ukijaribu kuangalia kiufundi bado lile ambalo tumeliongea mwanzo, tatizo la kwenye ufungaji, tunaona Simba bado wamekuwa wana tatizo hasa katika striking. Tumeona midfielders wanacheza vizuri kwenye defense kama ambavyo tumeongea mwanzo, inaonekana solid, inaanza kutengeneza, wanatengeneza ukuta bora, lakini nafikiri kwenye kushambulia zaidi, kwenye kufunga ndo kumekuwa tatizo zaidi kwa Simba. Wanatengeneza nafasi lakini hakuna watu wa kwenda kuzifanyia kazi hizo nafasi. Kwa nafikiri mwalimu ameona na najua kwa namna moja au nyingine atajua ni namna gani aweze kufanya ili kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Kabla tujatoka huku kwa Simba tumalize kabisa hapa hapa. Mlete mdhungu, hatujamaliza. Huyu ni shabiki wa Yanga aliyeimba wimbo huu, lakini umeonekana kama wimbo unakwenda kufanya vizuri zaidi kwa wanasimba. Hivi ikoje, imekaaje hii?
Sijaelewa hasa msingi wa swali lako, lakini mimi nafikiri ni unajua kwenye ligi kwa mfano, huu ni usajili mpya na imekuwa tofauti zaidi kwa sababu tumezoea wachezaji wakiwa tunasajili sana hapa Afrika, lakini kipindi ambacho tuliweza kutoka nje ya Afrika tulikuwa tunasajili sana kule Amerika.
Yeah.
Unakumbuka kuna wachezaji kutoka Brazil mara nyingi ndio walikuwa wanakuja kucheza, lakini this is the first time tunaweza kushiriki kuchukua mchezaji ambaye ni typical mzungu na anatoka kwenye bara la Ulaya. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kipya. Kwa hiyo hizi nyimbo nini kutokea ya, mimi nafikiri ni kutokana na hiyo, ni surprise of course Simba amefanya kuleta mchezaji ambaye anatoka Serbia. Ni mara ya kwanza kupata wachezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri hizo nyimbo inaongeza chachu, inazidi kufanya watu waendelee kupenda.
Kwa hiyo imeongeza chachu fulani. Twende kwa Azam.
Yes.
Tunaona amemchapa mtu bao 3-0. Hasa kwa hii kwenye mechi ya kirafiki lakini kimataifa. Unataka kuniambia Azam wana jambo lao mwaka huu?
Na tu nikuongezee ni kwamba kama sikosei ndio mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Azam anaenda kumpiga 3-0. Kwa hiyo nafikiri kama tulivyosema mwanzo, Azam wameonekana kwa wana kikosi ambacho kwa mtu wa kawaida unaweza kukiangalia ukakichukulia poa. Lakini naangalia Tepsi Evans sasa hivi amemachua zaidi, unamuona. Tunaona wakina Idris Bobo ambaye alifunga juzi, unaona wakina Edinho kama nilivyosema. Ni timu ambayo inaonekana kwamba ina package ambayo inakuja kuileta na inakuja kutuonyesha hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa ushindi ule wa 3-0, namna ambavyo timu inacheza, of course ni taswira nzuri zaidi kuelekea ina taswira nzuri kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia ni taswira nzuri kuelekea kwenye ushindani wa ligi kuu ya NBC.
Inatia matumaini. Wana Jangwani, wananchi wamemsajili tena Tuisila Kisinda. Unafikiri ni uamuzi sahihi kwa mchezaji huyo?
Unajua usajili muda mwingine unakuwa, unajua tofauti na timu za wenzetu. Timu zetu za Tanzania zinakuwa zina sababu nyingi sana za kumsajili mchezaji.
Yes.
Zipo timu ipo sometimes wanasajili kwa sababu mwalimu anataka mchezaji kwenda kuongeza kitu ile eneo ambayo mwalimu anafikiri kwamba litakuwa lina gap ambayo anakwenda kuliziba. Lakini sometimes wao wanasajili viongozi kwa sababu zao binafsi. Sina uhakika sana Tuisila Kisinda ni chaguo la mwalimu ama uongozi, kwa sababu ni mchezaji ambaye alifanya vizuri Young Africans. Nikijaribu kuangalia eneo ambalo Tuisila Kisinda anaenda kucheza na muona mtu kama Jesus Morocco ambaye amekuwa ameprove sana. Unajua mwanzo kulikuwa na story kuonekana kwamba Morocco anaweza fit pale na hadithi nyingi za kwamba ataondoka, lakini this time ukijaribu kuangalia hata kwenye mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, unaona Morocco baada ya kuingia ndo timu imeonekana kwamba sasa imekuwa na pressure zaidi na kwenda kupata hadi matokeo, lakini pia ameonekana kuwa na kiwango kizuri sana katika hii season hasa hii iliyoanza. Kwa hiyo unaenda kumleta Tuisila Kisinda anakwenda kubato na Morocco, au una wings kama mtu kama Morrison ambaye tunaona pia amemuongeza Yanga this season. Kwa sina uhakika sana kama ni sahihi, lakini pia na inaweza ikawa sahihi. Usahihi unakujaje? Kwa sababu ligi ni marathon. Mnacheza kwenda, mnaenda kucheza ligi, mnakwenda kucheza mashindano ya kimataifa, mnakwenda kucheza Azam Confederation Cup, mashindano karibu matatu hayo.
Yeah.
Bado kuna zile break za mapinduzi na vitu kama hivyo. Unahitaji kuwa na kikosi kipana zaidi ili hata ikitokea kuna injury isiwe inakutatiza sana, kwa sababu kumbuke Yanga wametoka kuchukua ubingwa bila kufungwa, so you have to know that wametumia energy kubwa sana last season.
Basi maanake asikosekane mtu wa kuweza kufanya kitu.
Kwa uwezi ukagambo kuona kwamba this season anaweza akacheza tena kwa energy ile ile ambayo wameitumia msimu uliopita. Kwa hiyo inawezekana kukawa na vitu vingine ambavyo vitakuja kuingia, either kuchoka, either injury. Kwa hiyo unaenda kumuongeza Tuisila Kisinda labda kwa sababu hiyo, lakini kusema kwamba tunamleta Tuisila Kisinda moja kwa moja akaingia kwenye kikosi sasa hivi cha Nabi, kwangu mimi kwa staili ya mpira wa Tuisila Kisinda nafikiri bado simuoni kuweza kuingia moja kwa moja, lakini kwenye case kama hizo ambazo nimekuambia, of course anaweza akaisaidia Young Africa.
Au labda msimu uliopita naye aliwahi kushiriki na ligi yetu.
Tuisila Kisinda alicheza msimu kama miwili nyuma iliyopita.
Yeah.
Yes, alicheza na alifanya vizuri Young Africans, na ukijaribu kuangalia ile Yanga na hii Yanga sasa hivi imekuwa tofauti sana. Ndio maana naogopa kusema kwamba moja kwa moja anaweza kuingia kwenye kikosi. Lakini kwenye cases kama hizo una mashindano mengi zaidi, kwa sababu kwa unakumbuka last season wakati NBC Premier League Yanga wanafanya vizuri zaidi, unakumbuka kuna mtu kama Makambo ambao watu walikuwa wana mock sana, wanamuona kwamba hafai, lakini Yanga walikuwa wanamtumia kwenye Azam Confederation Cup na alikuwa anafunga. Ukumbuke ndo mfungaji bora wa mashindano yale kwa Young Africans, Makambo. Kwa hiyo yes, sometimes unakuwa na wachezaji wengi, ili ikitokea ukitaka rotation ya mashindano, kwa sababu mtu atacheza NBC Premier League, atacheza kwenye kiwango hiko, next week anaenda kucheza Azam Confederation Cup, na mpande ndege muende mcheze Champions League. Of course wale ni binadamu, kuna muda mwili unakuwa unachoka. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wengi zaidi unafanya rotation inakuwa nzuri zaidi.
Nimeona aka kakasumba ama katabia ka hizi ligi yetu kwa ajili kwenye kusajili, kuondoa. Labda tujikite hapa tukiangalia kama Azam mechi mbili tu za ligi zimeanza, ila wao wameshafukuza tayari kocha. Unafikiri ilikuwa ni sahihi na kwao kufanya hivi?
Ndio maana nasema mwanzo kuna muda mwingine nafikiri ni kunakuwa na vitu ambavyo sisi hatuwezi kuvielewa vinakuwa ndani zaidi, kwa sababu mimi sijawahi kuona, yani huwezi kumfukuza kocha kwa sababu ya matokeo ya mechi mbili, tena matokeo yenyewe akiwa hajapoteza hata mchezo.
Mechi moja ameshinda, mechi moja ametoa sare, then unaenda kumfukuza. Kwa hili swala la Azam nafikiri kwa sisi wadau hatuwezi kuwa tunaliongelea sana, kwa sababu inawezekana ni mambo ya ndani zaidi kwenye uongozi, labda kuna misunderstandings ambazo zilikuwepo, lakini sidhani kwenye kiwango, kwa sababu unaenda kusajili timu unatoka, yani huyu kocha ukumbuke yeye alichukua timu katikati, anakwenda anamaliza nayo ligi, timu inaenda kumaliza nafasi ya 4 kama sikosei, ya tatu, timu inaenda kumaliza nafasi ya tatu, and then anakuja kwenye season nyingine anaenda kutoa option za wachezaji ambao unatakiwa kuwasajili, mnakwenda kusajili, tayari mshatengeneza timu yenu, sasa mnajiandaa na mashindano, mnakwenda kwenye ligi, mechi ya kwanza mnashinda, mechi ya pili mnatoa sare, mnamfukuza huyu mwalimu. Sidhani kama hizo zinaweza ikawa sababu. Kwa hiyo I think kuna sababu nyingine ambazo zipo nje zaidi ya uwezo wetu, macho yetu, lakini kwa matokeo bado alikuwa yupo vizuri zaidi.
Na ndio maana nikasema kama kasumba, kwa sababu imekuwa ni kawaida tu kuona makocha wanafukuzwa na nini.
Yeah, lakini huo ni tabia ya dunia nzima. Wanasema coaches are hired to be fired. Walimu wanafukuzwa, huwa wanasajiliwa ili kufukuzwa, kwa sababu siku zote timu inaweza imagine, labda tuongezee hapo, Taifa Stars tumemfukuza Kim Poulsen kwa sababu ya mechi ya Taifa Stars na Uganda ya kwa ajili kwenda kugombania CHAN. Lakini umeangalia mechi ya Taifa Stars na Uganda, chances nyingi timu inatengeneza, maforward hawafungi, unaenda kumfukuza kocha kwa sababu gani?
Lakini hii inatupa taswira gani? Kwamba ni kwamba hatutaki kufungwa au hizi mechi nini michezo huu hatukubali kushindwa, ama tumeona ni hii kasumba imekakaaje hii?
Na nafikiri muda mwingine ni shida kwamba tunakuwa na watu wengi ambao kila mmoja ana mawazo yake, na muda mwingine tunashindwa kuheshimu professional za watu, kwa sababu ili ni kuheshimu professional yako bwana Shafi, lazima niangalie kazi ambayo unaifanya, niangalie ile nguvu ambayo mimi nimekupa kuifanya hiyo kazi. Kwa mfano hata ukimleta Mourinho leo, hata ukimleta Guardiola, kama huna timu nzuri, kama huna wachezaji wazuri, unaenda kumlaumu nini? Taifa Stars Tanzania tumekuwa na tatizo la striking miaka hiyo. Yaani mimi tokea naanza kujua mpira, naanza kupata akili ya mpira, tatizo hao kina Mohamed Hussein wamepita, wamekuwa kama surprises, lakini tumekuwa na tatizo la kwenye ushambuliaji. Hilo ni tatizo letu. Na ukijaribu kutoa picha, ni swali jepesi tu. Angalia ligi yetu miaka yote wanaofunga, anakuwa Kagere, anakuja Mayele, wanakuja kina Ambani, wanakuja hao ndio wanafanya vizuri kwenye kufunga. Kwa hiyo matatizo ya striker ama striker wetu sisi wamekuwa wapo tu, at least John Bocco hapa kati alikuja kucompete na hao wageni, lakini Tambwe, Kiza, hayo ndio majina ambayo yametamba sana Tanzania kwenye swala la ufungaji. Kwa hiyo tuna tatizo la ufungaji. Unakwenda kumfukuza kocha kwa sababu hiyo, wakati huo utengenezi wachezaji wa level hiyo. Mimi nafikiri kwa walimu wamekuwa muda mwingine tu wanaangushiwa tu ile jumba bovu, yes, lakini hata niwe nani kama huna wachezaji hao wa kuweza kunipa iko, hata kama nitafundisha na nini itakuwa ni kazi bure.
Jumba bovu. Yeah. Itakuwa ni kazi bure tu.
Yes, kwa hiyo nafikiri kuna sababu nyingine labda zinaweza zikasababisha mwalimu akafukuzwa, lakini tukiongea kwenye ubora, tukiongea kwenye ubora wa timu, tukiongea kwenye ubora wa ufundishaji, unaenda kujiuliza mwalimu wa Azam unamfukuzaje? Yaani kwenye mechi mbili ana n.4 unaenda kumfukuza. Sio kweli. Kama hivyo Manchester wamepoteza mechi mbili za kwanza, Erik ten Hag hajafukuzwa bado yupo. Kwa hiyo I don't know, lakini nafikiri kuna sababu nyingine tofauti na hizo.
Tutarudi kuja kuendelea na ligi kuu. Wanaume, wanaume, nitakushangaa kama wewe ni mwanaume na unataka kupendeza na hujui wapi utakwenda kupata nguo safi, nguo bora kabisa. Nikwambie, nikualike, hebu sogea pale maeneo ya Mazimbu Road, mtaa wa Fremu Mpya. Utakwenda kujipatia nguo za kisasa kabisa ambazo zitakufanya kuonekana wewe ni mwanaume wa kisasa katika jamii yetu. Ni pale Mazimbu Road, mtaa wa Fremu Mpya, waone Win Men's Collection, watakupatia kile ambacho kinakufaa wewe mwanaume. Heri Tuisila Kisinda na Chama wote kutoka RS Berkane nchini Morocco. Tumeona ni wachezaji ambao hawajafanya vizuri huko, lakini wanapokuja nchini kwetu wanaonekana kuwa ni lulu hasa. Imekaaje? Ni ligi yetu imekuwa mbovu, ndogo, haina viwango, ndio maana wale ambao wanaonekana si bora kwenye vilabu vingine wanakuja kuwa mastaa wakubwa katika ligi yetu. Imekaaje hii?
Unaweza ukasema hivyo. Unajua muda mwingine improvement ya ligi ni kwamba ni namna gani wachezaji wanakuwa bora kwenye ligi yenu, na Kama mchezaji anakuwa bora, maanake anaweza kwenda kucheza sehemu yoyote. Unakumbuka Tuisila Kisinda, Young Africans walikuwa ni mchezaji ambao ni star sana kwao na of course alifanya vizuri na Yanga na hakuna mtu ambaye anabisha, lakini unamwangalia mtu kama Clatous Chama alifanya vizuri na Simba na kila mtu alikuwa anaona kwamba kiwango hiki cha Chama ni mchezaji ambaye anaweza akacheza popote, lakini wote kwa pamoja wameenda kusajiliwa RS Berkane, na ukumbuke RS Berkane ndo mabingwa wa shirikisho wa kombe la CAF.
Yeah. Yeah. Lakini kufika kule, yeah.
Wanakwenda wote kwa pamoja wanashindwa. Chama ameshindwa mapema zaidi, anarudi Simba Sports. Na sasa anarudije Simba Sports? Kwa sababu anaweza akatoka hapa akaenda kule akarudi, ukasema kwamba labda kule wameua kiwango chao.
Yeah.
Chama anarudi yule yule na anakuwa tena ya unaona kwamba Simba sasa hivi kama anaibeba tena mgongoni.
Anakuwa bora.
Tunaona Yanga jana wamemsajili, wamemtambulisha Tuisila Kisinda ambaye pia ameshindwa kule RS Berkane, wanarudi Young Africans. Tunategemea labda naye anaweza akaja kufanya vizuri. Kwa hiyo ya kuna muda hapo tunaweza tukajiuliza kwamba ni kwa nini. Kwa hiyo inawezekana kweli ligi yetu haina ule upinzani ambao sisi, yani ule upinzani ambao sisi tunauona kwamba ni upinzani mkubwa, inawezekana ni wa kawaida zaidi, na ndio maana hawa wachezaji wanashindwa kwenda kucompete kule kwenye timu ambazo imagine leo Simba Sports ikifika robo finali ya either Champions League au CAF Confederation Cup, unaona kwamba wanarudi wakiwa wanashangilia, lakini you can't see that kwa RS Berkane. RS Berkane ni timu ambayo ina view, ina vision yake ni kuchukua ubingwa, sio kufika robo finali. Kwa hiyo pia inaweza ikakuonyesha kwamba sisi bado tupo chini.
Hatuko serious sana.
Kama wewe lengo lako ni yani wewe lengo lako ni kufika 5, mimi lengo langu ni kufika 10. Manake mimi naona 5 kwangu ni ndogo, manake na uwezo mkubwa.
Ndogo sana.
Yes.
Kwa hiyo inabidi niongeze speed ili niweze kufikia 10.
Kwa hiyo inatoa picha ni kwamba timu zetu bado zipo katika level ndogo, na ndio maana leo tunaona wachezaji wengi wanatoka Kongo wanakuja huko na perform. Tumeona 3
Na ulivyosema hivyo umenikumbusha, kwa sababu kama wanatoka Kongo wanakuja kuperform, unakuta timu yao ya taifa ikiwa inacheza hawaitwi kabisa wala hawana nani.
hawaitwi kwenye TBS, na hiyo ni picha nyingine, kwa sababu unajaribu kuangalia wachezaji wengi ambao wanacheza Tanzania ambao let's say mtu kama Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka nyimbo zinatungwa, vitu ambavyo wanavifanya, lakini national team ya Kongo haitwi.
Yeah. Hayupo
Kwa maana yake ni mchezaji wa kawaida wa level ya kawaida kabisa, lakini lakini kwetu anakuwa yeye.
kule kwao, mchezaji wa kawaida kabisa, lakini kwetu
Kwa bado tuna shida ya ligi yetu bado ipo chini, bado ligi yetu imekuwa haijatoa ule upinzani wa kiasi cha kwamba kusema kwamba mchezaji ana uwezo wa kwenda sehemu yoyote ambaye ametoka Tanzania akaenda sehemu yoyote akacompete, kwa sababu tupo leo tunamuongelea mtu kama Louis Miquissone, watu tunaenda tu bwana anaonewa sijui na nini, lakini yes, sisi tunachukua ile picha ya namna ambavyo alikuwa amefanya hapa na tunaamini kwamba anaweza kucheza popote, lakini nakwenda anakosa nafasi, na wapo wachezaji wengi wamefanya hivyo.
au muda mwingine tuangalie labda kuna bata zilikuwa zinapatikana zaidi kwetu hapa, kule zinakosekana, kwa hiyo anamisi vya Tanzania.
Sio kumisi, kwa sababu waliko wanakwenda kulipwa pesa nyingi. Yaani mchezaji kama Tuisila Kisinda na Chama, RS Berkane waliweka pesa nyingi zaidi, lakini kinachotokea ni kwamba wanakwenda kushindwa kuwashawishi walimu kuweza kuingia kwenye vikosi.
Twende kwa kumalizia, tuangalie ambacho tayari kinaendelea katika ligi yetu. Je, kutakuwa kuna maingizo mapya katika zile nafasi tatu za juu, tukiachana na wale ambao tumewazoea kuwa ni vinara miaka yote, ama tutegemee kunaweza kukawa kuna maingizo mapya ya timu nyingine ambazo zinakuja kuja kushika zile nafasi za pale juu?
Simba Yanga.
Azam,
Kwanza Simba Yanga, yani kwenda kuzitoa pale juu, nafikiri kwa namna ambavyo naona inaweza ikachukua muda.
Yanga.
Yes, tunaweza tukaona competition. Zipo timu ambazo tumeona, kwa mfano kama Singida Big Stars wamefanya usajili mkubwa sana, wametumia pesa nyingi. Ya tunaweza tukaona kwamba nao wakaweza kwenda kucompete kwenye hizo nafasi, lakini sidhani kama ni kwenda kuchukua ubingwa, lakini bado ni timu ambayo inaonyesha vitu vizuri. Geita pamoja na kufanya vibaya katika michezo ya kwanza, lakini nimeona nao namna ambavyo wanacheza mpira. Unajua kuna timu ambayo inaenda inacheza mechi, inapoteza mechi, lakini wewe uliotoka kuangalia, kama ulikuwa unaangalia kwa jicho la ufundi, unaona hii timu sio timu nyepesi, yani sio timu ambayo, kwa sababu bahati mbaya wanaenda kucheza wameenda kucheza na wakubwa, kwa sababu Geita ameanza na Simba, anakuja kucheza na Azam.
Yeah. Kwa mbinde wenyewe wanasema.
Kwa hiyo huwezi kutathmini, lakini je, hizo timu wanakucheza nazo ni mpira wa aina gani walikuwa wanacheza? Kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ndio inaweza kuonyesha kwamba ni timu ambayo inaenda kuonyesha nini kwenye msimu ujao. Kwa hiyo naona Simba, mimi labda niweke tofauti na swali lako ambapo umeuliza kwamba je, tutaona maingizo mapya pale juu kwenye zile nafasi za juu.
Yeah.
Mimi naweza nikisema nione hivi, tutaona Timu kubwa zikionyeshwa upinzani mkubwa, yani hata kama zinapata matokeo basi zitakuwa zinapata matokeo.
Kwa upinzani ndio utakuwa mkubwa, lakini sio kwenda kwenye zile nafasi.
Kuitoa Simba na Yanga bado naogopa. Of course yes, inaweza ikatokea kwa sababu tumeona kuna misimu kina Mbeya City walikuja wakatu surprise, wakaenda kupambana, wakaenda kushika nafasi za pale juu hadi ya pili.
Wanasubiria.
Tumeona kipindi ambacho Mtibwa walikuwa wanafanya vizuri, yes, tuliona Mbao nakumbuka, yalikuwa ni maingizo fulani ambayo yalikuja kucompare, yanaweza kuchallenge hizi team.
Yeah.
Yeah, kwa naona mpira wa Coast umemachua zaidi, naona wapo juu. Kwa yeah, kwenda kuzichallenge zile timu, kuzitoa Simba na Yanga, kama itatokea itokee, lakini mimi siwezi.
Mimi binafsi natamani kuja kuona Simba na Yanga na zenyewe zinacheza playoff.
No, yani sasa kucheza playoff ni ngumu kwa sababu unajua ugumu wake. Kwanza angalia budget, wao wana hata wachezaji ambao unawaona wao wanasajili wachezaji ambao of course wapo katika viwango vya juu zaidi, kwa hiyo ni ngumu kuweza kuona hivyo, ingawa ligi ya msimu huu inaweza ikachagizwa na timu nyingi zimekuwa, unajua wadhamini sasa hivi wameweka pesa nyingi, kwa hiyo tofauti na nyuma tulikuwa tunaona timu ina usafiri, timu inashindwa kusafiri, timu ina kesho mechi leo ndio inasafiri, wachezaji wanalia mshahara, sasa hivi wanalipwa, wachezaji wote wanalipwa mshahara kwa wakati. Timu zinasajili, tumeona timu zinanunua mabasi, timu zina mabasi, kwa hata ule uchovu unakuwa hakuna. Kwa hiyo inaweza ikaongeza chachu ya ligi kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo tunaenda kuona ligi ambayo itakuwa na upinzani zaidi. Usiseme kuitoa Simba na Yanga pale juu inaweza ikawa dhambi.
Mpenzi mtazamaji, Mlete Mzungu ni wimbo ambao umeimbwa na shabiki wa Yanga, lakini wimbo ambao umekwenda kufanya vizuri sana. Unaimbwa na wana Yanga, unaimbwa na wana Simba. Nataka nisikie, nataka nione, nataka nisome kwenye comment hapo chini, uniambie kwa wimbo huu, kwa jinsi ulivyopokelewa na timu zote mbili, wewe kama mshabiki ungependa huu wimbo wa taifa ama wimbo maalum kwa timu gani? Yani Simba ama Yanga? Ulikuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga, nilikuwa na mwenzangu Henry Nyomole, lakini nyuma kamera alisimama Sudi. Kupendeza kama nilivyokuambia, si wengine ni Win Men's Collection. Kutoka katika Sports Corner hatuna la ziada. Hii ni Rans Online TV. Asante.